Ni afueni kwa watu wa jamii ya Pemba wanaoishi katika kaunti ya Kilifi. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuwatambua kwenye sherehe za siku ya Jamhuri iliyofanyika Jumatatu, akisema kuwa serikali yake iko tayari kuyashughulikia maslahi yao ili waweze kupokea huduma za serikali kwa njia rahisi.
The Pemba community living in Kilifi County that has for a long time suffered without identity, the government of Kenya is now going to work on the modalities to ensure that the Pemba community acquire citizenship.
Kulingana na wanajamii ya Pemba, kwa miaka nyingi wamekuwa wakitengwa, wakisema hawana vitambulisho vya kuwatambulisha kama wananchi wa Kenya.
Na tokea kuzaliwa sisi sijawahi kupata furaha kama niliyopata leo. Tumepitia changamoto nyingi sana katika maisha yetu tokea enzi ya mababu zetu. Tulipata hiyo historia mpaka tukaona sisi wenyewe kuwa udogo wetu tumekulia na tabu sana kwa sababu ya kukosa uraia, lakini leo niko na furaha ambayo kwa siwezi kuielezea. Kwanza natoa kwanza shukrani sana kwa Mheshimiwa Owen Baya, mbunge wetu. Pili ni kwa rais wetu mtukufu Bwana Ruto, asante sana, asante sana kutuokoa na janga hili ambalo kwa tulikuwa tuko nalo. Saa hii na sisi tunajiona tuko na furaha, ile furaha ambayo kuwa hata ukisema kama tuielezee basi itachukua kama masaa 5 6.
Wameonyesha kuridhishwa kwao na kumpongeza Rais William Ruto kwani kuanzia sasa wataweza kupata huduma za serikali bila kubaguliwa na hatua hiyo italeta maendeleo makubwa kwa jamii hiyo.
Nashukuru sana kwa huu ujumbe uliotoka. Mashallah, Mungu amjalie na amzidishie na ampe umri mwenye kutangaza haya aliyoyatangaza, kwa sababu tumepitia changamoto nyingi, tumeumia, tumeumia jinsi ya kuumia, lakini leo tuko na furaha ndani ya furaha, tuko na furaha. Sijui leo kama tutalala tupate usingizi ama tutakesha kwa furaha tulionayo. Twamshukuru sana Mheshimiwa Rais na huyu mbunge wetu Owen Baya. Huyu ni Owen Baya, lakini mimi hata simuiti Owen Baya, namuita Owen Zuri kwa sababu kwa mazuri aliyotutendea. Huyu si Owen Baya, huyu ni Owen Zuri kabisa.
Shukuru ile ahadi alizotoa Mheshimiwa Rais kwa siku 100 na hazikufika, na ameonyesha nia ya kututangaza, na pia kumshukuru mbunge wetu katika Kilifi North kwa juhudi zake alizofanya kutuweka mbele katika mstari. Ametufanya kama ndugu zake, kama jamii moja.
Caro Christopher, Undugu TV.